Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Moze, pole kwanza.
Asante.
Kipigo kizito.
Kawaida kwenye mpira. Usipojiandaa kushinda unafungwa. Yeah.
Lakini tambo zilikuwa nyingi, ulisema kwamba Azam FC hawana historia ya kushinda shinda hapa Jamhuri, lakini tumeona mmeanza kufunga goli, wakaja wakachomoa, wakaongeza magoli mengine. Ugumu ulikuwa wapi leo?
Mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa mwenzako anakuadhibu. Kwa hiyo tulikuwa na makosa. Wenzetu wakatumia makosa yetu kutuadhibu, lakini ulikuwa ni mchezo mzuri, tumepambana pale tulipoweza. Yaani huwezi kusema maneno mengi, ni kwamba tumefungwa.
Na umetoa kweli leo.
Timu iliyokuwa bora imepata matokeo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Semaji mwenzako pale amesema kwamba Boko aishafanya maajabu sana hapa. Wao ndio walipanda daraja hapa, aliweza kutupia kamba huku na huku. Inawezekana nguvu ya zile head to head imewapa kipaumbele kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Mpira huwezi kuangalia vitu kama hivyo. Head to head inaweza isikupe matokeo ambayo unahisi itakupa. Wao sawa walipanda daraja kupitia uwanja huu, hatuwezi kukataa, ila unajiuliza kwamba walipanda daraja mbele ya timu gani? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo timu ile sio timu hii. Ile ilikuwa ni Dodoma FC, Dodoma Jiji FC. Wachezaji ambao walikuwepo kipindi kile sio ambao umeona timu ilivyokuwa inacheza, building up nzuri inafanyika. Mwisho wa siku kwenye umalizaji tulikuwa tuna changamoto. Kwa hiyo ni changamoto ambazo mwalimu anaziangalia, kikosi kina improve kila siku. Umeshanielewa vizuri. Kinachotuumiza sasa ni kupoteza kwenye mchezo wetu wa nyumbani, kitu ambacho hatukutamani kitokee. Lakini ndio football kimetokea, maisha yanaendelea.
Mnaenda kukutana na michezo migumu sana miwili, na Singida pamoja na Young Africans ambapo itakuwa Disemba 25, lakini mna mchezo wa FA hapa. Unahisi mmejipanga vipi kuelekea kupambana na michezo hii? Kwa sababu kama mtapoteza tena michezo hiyo itakuwa michezo mitatu na michezo mikubwa, lolote linaweza likatokea.
Of course ni michezo miwili muhimu. Tulisema kwenye hii mitatu ya mwisho tukusanye alama 9. Tumeshaangusha 3, zimebaki 6. Plan ni kuhakikisha kwamba angalau basi tupate hata hizi 6. Tuna mchezo dhidi ya Singida Black Stars nyumbani kwao. Of course ni uwanja mgumu, uwanja wa tumekaa sana Singida tunaufahamu.
Hiyo kama dabi.
Of course ni dabi. Singida ilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni timu ambayo tumekuwa tukikutana mara kadhaa, tumekuwa tukikutana nguvu mara kadhaa, tumeshawahi kuwafunga, tumeshawahi kutufunga. Kwa hiyo ni timu ambayo tunawafahamu vizuri, hautakuwa mchezo mwepesi, labda niseme hivyo, lakini mwisho wa siku tutajiandaa vizuri kwa sababu tuna muda mrefu wa kujiandaa. Tuna game tarehe 7 ya FA, baada ya hapo ndio tutaenda kukutana na Singida Black Stars. Kwa hiyo tutajiandaa vizuri tuweze kupata matokeo.
Sasa una salamu yote kwa Masanza?
Masanza ni ndugu yangu, anafahamu. Wao wametokea kwenye ubavu wetu. Umeshanielewa vizuri ulikuwa ni mkoa mmoja wa Dodoma, kwa wametokea kwenye ubavu, wametokea kwenye mbavu. Ni mtoto wa Dodoma Jiji. Na ukiangalia Singida Black Stars na Dodoma Jiji, sisi tumetangulia kuingia kwenye ligi. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri. Wasije na matokeo, wasi expect wasitarajie makubwa sana kwenye mchezo huo. Sisi tunakwenda tukiwa tumejipanga, ni kama chui ambaye amejeruhiwa. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba kwenye uwanja wa Liti tunapata matokeo.
La mwisho naambia nini mashabiki wa Dodoma ambao leo mchezo ulikuwa saa 3 wamejitokeza kwa wingi, lakini wamekuja kuisupport timu yao kuelekea michezo inayofuata ya kufunga mwaka, hasa mchezo wa tarehe 25 ambao nyinyi mtakuwa nyumbani na mchezo ambao kama mtafanya vizuri PA za nje mtaweza kukusanya mapato makubwa sana kwenye mchezo huu.
Kwenye upande wa mashabiki sisi huwa hatuna wasiwasi nao. Kama umeona leo tumekuwa na idadi kubwa sana ya mashabiki. Game ilikuwa saa 3, leo ni Jumapili, kesho ni siku ya kazi, lakini still umeona uwanja umefurika, VIP A na B, hata sehemu ya kutemea mate ilikuwa hakuna. Kwa hiyo tunawaahidi mchezo wa tarehe 25 ni mchezo ambao uko siku ya sikukuu. Kwa hiyo tutawaletea burudani ya sikukuu, itakuwa ndio sehemu ya mtoko. Dodoma hakuna bahari, Dodoma hakuna mito, hakuna maziwa. Sehemu pekee ya watu kutoka siku ya sikukuu ni hapa Jamhuri Stadium. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye sikukuu ya Christmas.
Okay. Kuna swali la mwisho ambalo sijajua kama kiufundi utaweza kulijibu au utaweza kuliacha. Michezo miwili, kuna mchezo wa KMC tulikuja uwanja wakazima taa za upande wa kule, wakasema dakika 10 inapisha ndege kutua, lakini leo zimezima upande wa huku, ndege imetua kule.
Hili unaweza kuelezea kwa sekunde ndogo, kwa sababu bado kuna utata, watu wanajiuliza kwa nini taa zinazimwa kupisha ndege, hawakujua kwamba ratiba ndege inashuka muda fulani.
Sasa unajua zamani ratiba ya ndege ilikuwa inaeleweka. Sasa hizi kidogo ratiba ya ndege imekuwa haieleweki. Changamoto au uzuri wa Dodoma ni sehemu ambayo ni makao makuu. Viongozi hapa wanaingia na kutoka muda wowote. Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo unaweza kukuta ratiba ya ndege za abiria tayari imeshapita, lakini kuna kiongozi anakuja Dodoma. Mimi sijawahi kuona ndege inaondoka Dodoma saa 5 usiku. Leo ndo nimeona ndege inaondoka Dodoma saa 5 usiku kuelekea nadhani Dar es Salaam. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni saa, mara nyingi imekuwa ni saa 1 hivyo. Lakini leo imekuwa ziko zile emergency kutokana na hadhi yenyewe ya mji. Lakini huu uwanja wa ndege una maeneo mawili ya kuweza kutua ndege. Mchezo uliopita zilizimwa za upande wa kule kuzuia, kwa sababu ndege ilikuwa inatokea upande ambao taa zina face. Na leo pia ndege imetokea upande mwingine wa Dar es Salaam, kwa ni upande ambao pia taa zilikuwa zina face. Changamoto tulipata kwenye kabla ya mchezo wa KMC, rubani alikuwa anataka kutua ndege kwenye barabara. Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo tuka nadhani mamlaka husika ya mamlaka ya viwanja vya ndege wakatupa taarifa kama bwana, kutokana na uwanja kuwa karibu na uwanja wa ndege na sasa hivi ndege zinatua usiku, watakuwa wanatupa hizo signal kama bwana, ratiba yetu iko 1 2 3 na sisi tunakwenda nao. Yeah.
Nafikiri bila shaka wameshapata majibu.
Shukrani.